Naona mwanaume wa kwanza umeachana naye. Ni kweli?
Ndio.
Naona wa pili umeachana naye tena. Ni kweli? Naona mwanaume wa kwanza umeachana naye. Ni kweli?
Ndio.
Naona wa pili tena umeachana naye. Ni kweli? Eh? Sio kweli?
Ndio. Ndio.
Ni kweli umeachana na wanaume wawili?
Ndio.
Unaye watatu leo?
Hapana.
Nani amekuwa kichaa kama amechanganyikiwa? Ni wewe au mama yako?
Mimi hapa.
Wewe ndio kama kichaa.
Mwaka jana mwezi wa 3 nikiwa mzazi na mtoto miezi 2.
Mwaka jana umechanganyikiwa.
Ndio.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Ukiwa na mtoto mdogo?
Kwa mzazi.
Ulikuwa mzazi ukachanganyikiwa. Ulikuwa unafanyaje?
Mume wangu alitoka Zanzibar, baada ya kutoka Zanzibar
Wewe mrudisheni yule msichana kule.
nilipokuwa nahudhuria maombi nilikuwa mjamzito na huyu ndo nilipata ile roho aliniingia.
Malaika mkamate mlangoni, angalia anapiga uso. Pa! Kamata huyo. Tayari, kamata hapo nje. Ukawaje?
Nilikuwa kichaa kabisa na ndio.
Ulikuwa kichaa full. Sikilizeni mambo. Ukawa unalipuka kichaa.
Ndio, akawa anasema ni msongo wa mawazo.
Alafu
Nikawa naombewa.
leta. Msike, msaidie huyu, msaidie huyu. Msaidie huyu. Msaidie huyu. Kwa jina la Yesu namchomoa huyo adui. Angalia, angalia mafuta. Cheki. Cheki mafuta kitu nafanya. Huo kichaa unaondoka. Huo kichaa unaondoka. Huo kichaa unaondoka. Huo kichaa. Angalia. Fire! Naondoa ukichaa, naondoa ukichaa, naondoa ukichaa. Leo ni mwisho na mvua huo kichaa, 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 na mvua huo kichaa. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo awe mzima. Namrudishia ufahamu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ukichaa mwisho. Tayari mpe mtoto wake.